Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, leo nataka tukumbushane neno moja ambalo ni la muhimu katika maisha yetu ya kila siku, hasa katika matendo yetu mbalimbali. Kuna baadhi ya vitu au baadhi ya watu wamekuwa wakijisifia kwa maovu ambao wanayafanya au kuyatenda mara kwa mara, au wanajisifia kwa maovu ambayo waliyafanya kabla, miaka ya nyuma. Wengine unakuta anakuambia labda kwenye ujana wangu nilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Haya yote ni masuala ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyakemea na kuyakataza na kugombeza katika hilo. Na inaruhusiwa kuzungumza yale ambayo yamepita katika maovu, ikiwa ni sehemu ya kuwafundisha watu kwamba nasi pia tulifanya hii tukaona, lakini halina maana wala manufaa, tukaamua kufanya jambo lingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yuhibbu Allahu al-jahru bis-su'i illa man dhulim. Allah kamwe hapendi wale wenye kudhihirisha maovu isipokuwa wale waliodhulumiwa. Aya hii maulama rahimahumullah wamezungumza mambo mengi sana. Mosi, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hapendi kudhihirisha maovu wanayotenda waja wake. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala huenda mtu ameteleza akafanya maasi ya mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsitiri. Iweje yeye sasa aweze kujifedhehesha mbele za watu kutaka jaha na utukufu, au kuonekana kwamba yeye alikuwa ni mtaalamu masuala fulani na fulani ambayo sio mazuri katika jamii na pia sio mazuri katika taratibu na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Allah akasema, la yuhibbu Allahu aljahru bisu illa man dhulim. Allah hapendi na hapendelei kabisa na hawapendi wale wenye kudhihirisha maovu yao. Allah atukinge kuwa miongoni mwa wale wenye kudhihirisha maovu yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.